Odinga atangaza marejeo ya maandamano kuanzia siku ya Jumatano baada ya Rais William Samoei Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza kususia kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, jinsi ambavyo alikuwa anadai, ili kuweza kuona uchafu ulioko ndani, jinsi ambavyo kura zake ziliweza kuporwa. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali zidi kupiga subscription uwe mwanachama.
Raila usiache maandamano, Raila usiache.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga atishia kurejesha maandamano yake makali kuanzia siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 5 baada ya makataa yake ya siku 5 kukamilika mnamo siku ya Jumanne tarehe 30. Bwana Odinga mnamo wiki iliyopita aliweza kutupilia mbali na kuweza kusimamisha mazungumzo kati ya mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na mrengo wa Kenya Kwanza baada ya wandani wake Rais William Samoei Ruto ambao wapo kwenye mazungumzo ya bipartisan na viongozi wa Azimio kususia kuzungumzia suala la kufunguliwa seva. Odinga baada ya kusikia hivyo aliweza kusimamisha mazungumzo hayo na kuweza kupeana makataa ambayo yatakamilika siku ya Jumanne tarehe 30, na hivyo basi siku ya Jumatano maandamano kuanza hapa nchini. Odinga aliweza kusema kwamba Alhamis upande wa Jacaranda kutanuka, kwani atakuja kuandaa mkutano wa Madaraka Day, kipindi ambapo Ruto naye atakuwepo upande wa Embu kuweza kusherehekea siku ya Madaraka, huku Odinga pamoja naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiwa wanaongoza viongozi wengine upande wa Jacaranda. Hata hivyo, siku ya Jumatatu tarehe 29 Rais Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza waliweza kuwaandikia Bwana Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya barua ya kuweza kuwapembeleza waweze kurejea kwenye mazungumzo, huku wakisema kwamba wameweza kulegeza kamba na kuweza kuitikia kwamba waweze kusimamisha ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini. Lakini suala la kufunguliwa kwa seva IEBC imeweza kukataa kwa sababu kunazo data muhimu ambazo wanahifadhi kule ndani. Kwa hivyo wameweza kusema kwamba seva zitakuja kufunguliwa baada ya miaka 3. Je, kuna kitu ambacho Rais Ruto na muungano wake wanaficha kipindi ambapo wanasema kwamba seva zitakuja kufunguliwa baada ya miaka 3? Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.